Mungu anasema nimekasirika. Mungu amekasirika kiwango ambacho hajawahi kuichukia nchi hii kwa kiwango hicho. Wale aliowapa Roho Mtakatifu, aliyowapa Roho Mtakatifu kwa kipawa cha mbinguni, aliowaamini kama watumishi wake, wamegeuka upande, asema Bwana. Wamefanya madhabahu kuwa majukwaa ya matusi, wamefanya madhabahu kuwa vyombo vya siasa. Bwana amekasirika, amekasirika kwa kiwango cha ajabu. Mbingu imekasirika juu ya Tanzania, mbingu imechukia juu ya nchi, mbingu imechukia juu ya viongozi wake, mbingu imechukia juu ya wananchi wake, mbingu zimekasirika. Ni wakati wa matengenezo. Wale watakaonisikia sauti yangu na kuja na kunitafuta ili niwape aina ya matengenezo yanayotakiwa kutengenezwa, wale watakaonitafuta wa kusema Mfalme Tengwa yuko wapi, nabii wa Bwana yuko wapi, ili atupe njia tutengeneze mambo, ili atupe mwelekeo tutengeneze. Tuko tayari kusikia, wakiwa ni wabunge sawa, wakiwa ni mawaziri sawa, akiwa ni rais sawa, akiwa ni makamu wa rais sawa, yeyote sikia asema Bwana. Ni wakati wa matengenezo kwa yule mwenye moyo wa kunyenyekea, mwenye moyo wa kuanguka mbele za Bwana, ambaye cheo chake atakishusha chini raboni, ambaye cheo chake atakitupa chini na kusema Bwana ndiye Mungu na ndiye anayeishi peke yake. Huyo na hao watu wakiwa ni wanaume au wanawake, akiwa ni kiongozi mwanaume au mwanamke, huyo ndiye ambaye Bwana atamwangalia. Ikiwa ni familia ya mume na mke watakaosema mtumishi wa Mungu Tengwa, tupe maelekezo sasa, hatutafanya ukaidi tena, hao ndio watakaosalimika. Nina mambo mazito ambayo Mungu amenisemesha, na mara nyingi kila Mungu anaponiambia huwa nakuja kwenye eneo hili kusema, na maeneo mengine. Wakati mwingine nakuwa mlimani, Mungu ananisemesha. Kuna wakati nakuwa niko nyumbani, Mungu ananisemesha. Na kuna wakati mwingine nakuwa tu niko mahali patulivu, Mungu ananisemesha na ananionyesha mambo ambayo yanakuja juu ya Tanzania. Na tayari tumekwisha kuingia kwenye eneo ambalo Mungu hakutaka tuliingie. Nilikuwa nikionya juu ya nchi hii mambo ambayo yanakwenda kutokea katika hili taifa, na tayari yamekwisha kutokea. Hivi tunavyoongea tayari nchi ya Tanzania imekataliwa na nchi iko kwenye laana tayari. Kwa nini? Nchi imeshamwaga damu. Kwa hiyo kama nchi imemwaga damu, maana yake tayari kuna laana juu ya nchi. Kwa hiyo hivi tunavyoongea, ardhi ya Tanzania imelaaniwa kwa zile damu zilivyomwagika. Nimekuwa nikisema kila Mungu anachoniambia, sina hatia juu ya watu wa Mungu, sina hatia juu ya nchi. Sasa haya ndiyo yajayo asemayo Bwana. Haya ndiyo mambo yanayokuja ambayo Bwana ameniambia yanakwenda kutokea. Na akaniambia, tabiri juu ya nchi ya Tanzania, uwaambie watu wake mambo yatakayowapata kuanzia Disemba tarehe 31. Mambo yatakayoipata nchi kuanzia tarehe 31 Disemba mpaka 20 na 30. Jambo la kwanza litakalokwenda kuipata Tanzania, nchi itakuwa ukiwa. Nchi itakuwa ukiwa. Nikisema ukiwa, maana yake nchi itakuwa na hali ya ukaufu. Nchi imeondolewa baraka yake. Kwa hiyo itakuwa ukiwa. Kwa hiyo ukiwa utakuwa kwa kila mtu na maisha yake, mpaka kuanzia ngazi ya kiongozi aliye Ikulu. Nchi itakuwa ukiwa kuanzia Ikulu mpaka kwa mtu aliye kijijini. Nchi itakuwa ukiwa. Na ile njaa ambayo Mungu aliniambia itaanza mwaka 2027 kwa nchi ya Tanzania, Bwana akasema kwa sababu wameniudhi, na nilipokuambia uambie watu wangu wasimame kuomba, hawakufanya hivyo. Ulizunguka mkoa kwa mkoa kuambia watu waombe, lakini hawakusikiliza sauti yako. Bwana akanambia hivi, kwa haya yajayo, yeyote atakayepinga unabii huu atakufa. Yeyote atakayepinga unabii huu Bwana atamuua, yeye na kizazi chake chote atakufa. Awe kiongozi, Awe asiye kiongozi, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtu mzima, awe mtoto, awe mzee au mtoto aliye tumboni, yeyote atakayepinga unabii huu ninaoachilia leo tarehe 12 ya Disemba mwaka 2025, ninaachia unabii huu wa mambo manne yanayokwenda kuipata nchi. Jambo la kwanza litatokea tarehe 31 Disemba mwaka huu 2025, na mengine yote yataanza kuanzia Januari 2026 mpaka 2030. Bwana akaniambia hivi, ile njaa ilikuwa ianze 2027, sasa kwa nchi ya Tanzania itaanza 2026. Baadhi ya mikoa katika nchi itapitia wakati mgumu ambao haujawahi kutokea. Ghafla ikinyesha mvua, Bwana akaniambia hivi, kama kutakuwa na chakula kimewekwa, kitaondoka na maji chote, kikiwa mashambani au kikiwa kwenye ghala. Itakuja mvua ya ghafla, itaondoa mazao yote, ili Mungu aondoe kiburi cha watu katika nchi. Kwa nini? Maana nchi ya Tanzania ilipendwa sana kama nchi ya agano, kama mzeituni ulipendwa sana kutokana na ukaidi wake. Bwana amesema amegairi, hata wakiomba. Bwana akaniambia hivi, hata wakiniomba sitasikia mpaka yatimizwe haya uliyoyanena na aliyonionyesha. Bwana akaniambia hivi, wakati ule ulipita ukawaambia watu waombe, lakini wakati huu, na aliponiambia Mungu, nakumbuka wakati napewa ajenda hii na unabii huu, nikamwambia Bwana, tufanyeje? Tuombe? Ni nini tufanye? Bwana akaniambia, kwa habari ya kuomba sitamsikia mtu, ili ayapinge haya yasitokee. Sitamsikia mtu, sitamsikia mtu, maana yameamliwa na hasira kwenye kiti cha enzi cha Mungu imeongezeka. Kwa hiyo nchi itakuwa ukiwa kwa njaa, itakuwa ukiwa, kila mtu atakuwa mkiwa katika taifa la Tanzania, kuanzia mzee mpaka yule anyonyaye, asema Bwana. Na wengi wamekimbilia kwamba tutaomba. Kuna watumishi ambao walikuwa wakituma ujumbe kwenye unabii ambao nilikuwa Mungu akisema na mimi mwaka juzi 2023, 2022, walikuwa wakisema na sisi tunaomba hayo yatatokea. Je, tuulizane kama Yeremia alivyowauliza. Je, Bwana aliposema na mimi yalitokea hayakutokea? Ni yupi aliye nabii wa Bwana? Wale waliowaambia amani amani, ni yupi? Ni manabii wapi na wachungaji gani waliowatabiria watu amani amani, wala hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Wala hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Horiandarabaseke. Kwa hiyo nchi itakuwa ukiwa, kila familia itakuwa ukiwa, mikoa baadhi ya Tanzania itapitia wakati mgumu kwa kutokea. Jambo la pili, mliona watu wanakufa. Nilitabiri juu ya watu kuuawa. Jambo la pili, mauaji na damu kumwagika. Mauaji na damu kumwagika. Wakati mwaka 2022 tunakwenda Bukoba, tunakwenda Arusha, Tanga, tunakwenda Iringa, Njombe, Makambako, Mbeya, Kigoma, tunazunguka mikoa ya Tanzania tukiwaambia watu kuna damu itakwenda kumwagika kwa ajili ya kwenye uchaguzi, watu waombe. Hawakusikia. Kwa hiyo Bwana akaniambia hivi, hata wakiomba hawataweza kuzuia damu zinazoenda kumwagika wakati huu. Nikamuuliza Mungu, kwa nini? Mungu akaniambia kizazi kipya kinakwenda kuzaliwa. Kwa kuna kizazi kinaenda kuondoka kwa sababu wamekataa. Mungu alikuwa anataka neutralize kutoka generation moja kwenda generation nyingine, lakini watu wamekataa, wakaruhusu damu kumwagika, nchi ikawa sio nchi ya agano. Kwa hiyo Tanzania imeingia kwenye laana ya kutokuwa nchi ya agano. Mungu alikuwa akiangalia kwa macho yake saba nchi, sasa amegeuza shingo yake, amegeuza, ameitegea kisogo. Ni watu wachache tu watakaonisikia ili kubakiza ushuhuda huu.
Lazima wapatikane watu wachache wanaomcha Bwana. Katika message niliyo nayo, wapatikane wa viongozi wachache, wapatikane kaya chache, wapatikane mapasta wachache, wapatikane wababa wachache, wamama wachache wenye uchungu ndani yao watakaonitafuta ili niwape maelekezo ya kufanya. Wala sitayasema maelekezo hapa. Watakaonitafuta ili niwape siri za Mungu. Nini tufanye? Si swala la kuomba. Nini tufanye? Usicheze na kitu kinachoitwa sadaka. Wakati Mungu ananiambia zunguka Tanzania nzima, sadaka, nilikuwa nikitoa sadaka ya muda. Tunazunguka na vijana na magari, tunazunguka, tunaweka fedha tunayoipata ambayo tungekula na familia, yote inakwenda katika nchi, inakwenda kuzunguka kupeleka ujumbe. Mungu anasema anaidai hiyo sadaka. Sadaka itakuja kwa visasi vyake, maana Mungu alitoa sadaka ili sisi tuwe sadaka, tuzunguke ili tuwaambie watu ujumbe wake. Watu wakakataa, na tulipo hapo maelekezo walikataa. Bwana akasema hivi, hizo sadaka tulizozitoa kwa ajili ya taifa lisimwage damu, lisiingie kwenye kukataliwa. Leo Mungu ametegea Tanzania kisogo. Bwana asema hivi, anazidai. Angalia gharama yake ni damu kumwagika. Watu wataua bila huruma, watu watauana bila huruma. Vita ya serikali na wananchi itakuwa ni nzito kuliko iliyotokea, asema Bwana. Ni mabadiliko ambayo niliyatabiri tangu mwaka 2022. Bwana aliponiambia tabiri juu ya nchi, dunia inakwenda kuingia kwenye mabadiliko. Nimeikubali Tanzania kuwa mzeituni wangu. Waambie Watanzania wa calm down. Wakagoma. Sasa haya ndio yanaenda kutokea. Mauaji na kumwaga damu. Watu, mabomu na risasi zitalindima kila mtaa. Nchi itakuwa ukiwa na maombolezo na maeneo mengi yatabaki maganjo. Nisikize kwa makini juu ya hiyo vita inayokuja ya umwagikaji damu kuwahi kutokea katika bara la Afrika. Bwana akaniambia hivi, nikaona upande wa mashariki, nikaona mishale ya moto inakuja juu ya Tanzania, uelekeo wa bahari ya Hindi, kutoka Zanzibar kuja kutoka visiwa vya Zanzibar kuja hapa bandari, kuja bandari ya Dar es Salaam. Nikaona mishale ya moto inakuja. Nikauliza, nini Mungu maana ya mishale hii? Mungu akaniambia hivi, wataingia maharamia, wataivunja mipaka ya Zanzibar, watafanya ushirika na Wazanzibari. Maharamia wataingia. Watakapoingia watahakikisha wanavunja misingi. Ndio hilo jambo la tatu nimelizungumza hapo. Kwenye hilo jambo la tatu, misingi ya nchi itavunjika. Wale maharamia watatokea maeneo ya Oman, nchi za Uarabuni, wataingia Zanzibar. Ile mishale ya moto niliyoiona ni makundi ya wahini watakaoingia kupitia lango la Zanzibar. Watahakikisha muungano unavunjika, wala chokochoko za kuvunja muungano hazitaweza kutokea Tanzania bara, zitatokea Tanzania visiwani. Hiyo ndio mishale. Wataingia kundi kubwa na zogo litakuwa ni kubwa sana, na hilo zogo litakapokuwa likiendelea, angalia, litapelekea mwenendo wa katiba kutengenezwa, na hilo vuguvugu na hizo chokochoko na hiyo mishale ya moto ambao ni wanadamu watakaoingia kama waini, watavunja misingi yote iliyowekwa na wazee. Kisha baada ya hayo katiba mpya haitafanyika sasa, itafanyika baada ya hayo mambo kuingia, asema Bwana. Ndipo watu watakapoona uchungu kwamba tuvunje muungano, tutengeneze katiba yetu.
Baada ya damu nyingi kumwagika kwa sababu ya uchochezi wa hao wahaini ambao Mungu alionyesha katika maono, wanakuja, misingi itavunjika. Hakuna atakayekumbuka kwamba thamani ya muungano ilikuwa inaleta kitu gani katika nchi ya Tanzania. Hakuna atakayekumbuka. Nisikize nikwambie, wewe mwenye kiburi, mambo yanayokwenda kuipata nchi yako unaoikalia huku ukijivunia amani, wala hapana amani kwa wabaya. Unafikiri Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, unafikiri wewe unavyotafakari mambo unaweza kumlingana Mungu kwa akili zako ndogo? Unafikiri kwa akili ndogo za dini au uelewa wa theolojia au uelewa wa PhD au masters, unafikiri unaweza kumfafanua Mungu kwa akili zako ndogo? Mungu atabaki kuwa Mungu tu, atabaki kuwa Mungu tu, na heshima yake itabaki kuwa heshima yake. Na ndipo itakapojulikana baada ya hayo mauaji na damu kumwagika, heshima ya nabii itakaa kama Bwana alivyoniheshimisha kwa maneno yangu, akaniambia hivi, lazima unabii huu utatimia, asema Bwana, ili wapate kujua kuwa nimekutuma juu ya taifa hili, mpaka kiburi cha wale wanaokaa juu kitakapoporomoka, kiburi cha wale wanaojisema ni viongozi wa dini kitakapoanguka, ndipo watakapojua Tengwa aliongea, hatukumsikia. Sasa yajayo ni makuu kuliko yaliyopita. Hilo ni jambo la pili litakalotokea. Jambo la tatu katika mambo aliyoonyesha Bwana, misingi ya nchi kuvunjika. Angalia hiyo misingi ambayo imeletwa na wahaini, hiyo uchochezi na hizo vurugu. Wengi hawajui misingi iko wapi. Nionyeshe misingi ya nchi iko wapi? Misingi ya nchi iko wapi? Misingi itakapovunjika, angalia misingi ilipo, uchumi wa nchi utaporomoka kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea tangu taifa la Tanzania limepata uhuru, tangu Tanganyika imepata uhuru na ukafanywa muungano ikaitwa Tanganyika. Hilo ni eneo la kwanza la misingi, uchumi. Misingi ikivunjika, uchumi utakamatwa wote, maana yake utaporomoka kwa kiwango cha kipekee ambacho hakijawahi kutokea. Shilingi ya Tanzania itaporomoka kiasi ambacho hata nchi ya Uganda itakuwa juu pesa yake. Shilingi ya Uganda itakuwa juu kuliko pesa ya Tanzania. Haya ndio asemayo Bwana, mtayakumbuka yatakapotokea. Ndio maana nikasema Mungu anao watu wachache kama Obadia mtumishi wa Eliya aliyekuwa amewaficha watu wa Mungu kwenye mapango. Hao watu wachache Mungu amewaficha, huwa hawabezi, huwa hawatukani, wana siri ya Mungu. Niliwaambia kule nyuma, siku 7 kabla ya uchaguzi, kabla ya tarehe 29, siku 7 kabla, nilisema hivi, zimebaki siku 7. Nikatoa maelekezo kwa watu. Watu walikuwa hawajui ninachosema, hawakuelewa. Siku zinakuja mtakuwa mnaipita Tanzania, ile ilikuwa ni nchi yetu, ile ilikuwa ni nchi yetu. Hakuna mtu atakayeikaa nchi. Ni wachache sana ambao sasa hivi ni watoto ndio watakao kuja kuitengeneza nchi, ambao sasa hivi wako shule, wengine wako shule za msingi, wengine ndio wanaingia vyuo mwaka wa kwanza.
Ndio watakaokuja kuleta uwiano, taifa kurudi kwenye hali yake miaka mingi ijayo. Misingi, eneo la kwanza ni uchumi kuporomoka. Eneo la pili, afya. Eneo la afya litaporomoka kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Maana yake matibabu yatakuwa ni ya shida. Kutakuwa na uadui mkubwa Mungu ataweka kati ya mgonjwa na muuguzi. Nchi itakosa madawa, asema Bwana. Eneo la tatu ambayo ni misingi ni eneo la elimu. Elimu itaporomoka kwa kiwango kikubwa. Haya mambo nimeyazungumza, nasema hivi, yanaanza, yametiwa muhuri kuanzia Disemba 31 mwaka 2025 mpaka Disemba, mpaka 2030, mpaka mwaka 2030 yataenda kuipata nchi. Kwa hiyo miaka yote hii ni miaka ya kuheng heng. Wote wataheng heng hii miaka yote. Jambo la nne la mwisho. Jambo la nne la mwisho, viongozi wengi watakufa ghafla. Viongozi wengi watakufa ghafla, asema Bwana. Watakufa ghafla tu, wala hawataugua. Viongozi wengi watakufa. Mungu huwa anasema na mimi nikiwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Wakati ananionyesha eneo hili la viongozi wengi watakufa, nilikuwa naingia bafuni kuoga. Ghafla nikaletewa kitambaa cheupe mbele yangu. Mbele ya kile kitambaa nikaona majeneza yamepangwa. Na kila jeneza lilikuwa na jina la viongozi. Majeneza zaidi ya 70. Ghafla tu nikauliza Mungu, nini hiki? Akaniambia hawa ni viongozi wa nchi watakao kufa ghafla. Nikalia, nini kifanyike? Bwana akaniambia hakuna kitu cha kufanya, maana mbingu zimeamuru. Kwa nini? Kiburi, wamekataa kutubu. Wamekataa kutubu. Mungu akasema, nitadai sauti yako, gharama ya sauti ya nabii wangu iliyopiga kelele kwenye vyombo vya habari, viongozi wakabeza. Mungu akaniambia, nataka kulipa gharama ya sauti yako iliyopiga kwenye milima mirefu kama Gangilonga. Tumezunguka mapango yote ya Tanzania, tumezunguka Ziwa Victoria kwa boti ndogo zile za wavuvi ndogo, wanaita mitumbwi, tukiitakia nchi hii amani. Na Mungu akanambia wazibomoshe madhabahu zao. Lakini niliona kabla ya hayo majeneza, niliona watu wanawatumainia waganga, wanawatumania waganga. Bwana akaniambia, kwa kuwa wamewatumainia waganga, kila mmoja kwa njia yake mbovu na njia yake mbaya. Bwana asema hivi, angalia majeneza haya, watakufa ghafla. Viongozi watakufa ghafla. Kila mtu ajiponye nafsi yake. Unajua, kuna wakati manabii walikuwa wakipeleka taarifa kwa viongozi, watawala na viongozi wa serikali wa kawaida na ngazi tofauti tofauti. Nyakati zile za nyuma, wakati wa nabii akina Yeremia, wakina manabii, wakina Mose, wakina Hosea, wakina Hagai, wakina Danieli, walikuwa baadhi ya wafalme walikuwa wakitetemeka, wakianguka. Mmoja ni mfalme Ahabu.
Alipopelekewa habari za mauti kwamba damu yake italambwa kwa kuwa amemwaga damu ya Nabothi kwa mashinikizo ya mke wake Yezebeli, akamuua Nabothi. Bwana akamwambia kwa kinywa cha nabii Eliya, akamwambia Ahabu, utakufa na damu yako italambwa na mbwa. Bwana asema. Eliya akaondoka. Kabla Eliya hajavuka lango la mji katika ile ardhi himaya ya kifalme, Ahabu akapiga kelele, akalia, akajigeuza chini, akagalagala, akagalagala, Bwana naomba unisamehe, nirehemu e Bwana. Bwana akamwambia yule nabii, kamuombee, ataishi, nitamuongeza miaka ya kuishi, lakini kwa kuwa ametubu. Eliya akarudi akamwambia, kwa kuwa umetubu, Bwana asema hivi, mabaya hayo hatayaleta wakati wako, atayaleta kwa watoto wako. Lakini hata hivyo Ahabu alikaidi tena, alikaidi, akajitumainishia manabii wa uongo 450. Manabii wa uongo wakamwambia nenda vitani utashinda, lakini nabii Mikaya akamwambia usiende, hautashinda, maana Bwana hayuko katikati yako. Kwa kuwa jambo lile Mungu alilikusudia. Eliya Ahabu akakaidi sauti ya nabii Mikaya, akaenda vitani. Alipoenda vitani, wapiga mishale wakamwinda, maana jeshi la Israeli lilishindwa. Wakapigwa, akapigwa mshale katikati ya mavazi kwenye zile joint za vishikizo vyake vya chuma, akapigwa mshale akafa. Damu zikamwagika katika gari lake, mbwa wakaja wakalamba damu, sawa sawa na neno la nabii Eliya. Lakini nabii aliyetimiza unabii huo alikuwa Mikaya. Mikaya ndiye aliyemwonya mara mwisho, ukiachia mbali Eliya. Viongozi wanaotaka kupona na mauti ya ghafla wanitafute. Nimesema maneno haya leo tarehe ngapi? Tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2025. Ni saa ngapi sasa? Ni saa 2 na dakika 10. Nimezungumza kipengele cha viongozi, nikaona majeneza yamepangwa, zaidi ya majeneza 70 yamepangwa, nikaona kitambaa cheupe. Nilikuwa nikiingia bafuni tu nikaona hayo maono. Akasema viongozi watakao kutafuta wakiomba rehema kwa Bwana uwaombe, hawatakufa. Sasa angalia mtihani uliopo. Ni kiongozi gani atamtafuta Tengwa? Ni kiongozi yupi atanitafuta ili mauti ya ghafla isimkute? Maana yake ni kwamba hutapata muda wa kwenda kwa shehe akuombee ili uende kwa Mungu utakapougua ghafla. Hutapata muda ya kumwita katikista, hutapata muda wa kumwita padri, hutapata muda wa kumwita paroko ili akuombee. Kwa nini? Maana Mungu ameacha muda sasa hivi, ameacha muda ili usife, asema Bwana. Amekupa muda urudi kama Ahabu alivyomwendea Eliya, akalia kwa Mungu. Eliya, Mungu akamwambia Eliya, rudi, kama Isaya alivyokwenda kwa mfalme Hezekia. Hezekia akajigeuzia ukutani. Mungu akamwambia, tazama, na mfalme amejigeuzia ukutani. Isaya, rudi ukamwongezee miaka. Maana yake mandate ya mtu, kati Mungu anapotoa agizo lake au nabii juu ya mambo yajayo, anaweka mandate kwa nabii yule kuachilia aidha uishi au ufe. Nataka kuambia sisi wote tulizaliwa na mwanamke. Uwe na dhamana yoyote ile, uwe kiongozi wa jeshi la polisi, uwe kiongozi wa usalama wa taifa, kwa nafasi yako, uwe mwenyekiti wa mtaa, uwe mbunge, uwe mchungaji, uwe shehe, kila mtu amezaliwa kutoka kwa mwanamke. Aliyeruhusu uzaliwe ni Mungu, ndiye anayekuambia habari hizi. Mungu ambaye amekupa pumzi ya uhai kwenye pua zako unapumua. Mungu ambaye hajaleta itilafu kwenye mapafu yako ya bane ili upiganie, nataka jamani, nipeni maji ya kunywa. Mungu ambaye anakufanya mapafu yapumue, huyo ndiye amenituma habari hizi nikwambie utubu, ugeuke. Vijana kwa wamama ambao mnainua viburi na matusi, Bwana asema wengi watakufa.
Maana ukombozi wa Mungu unapokuja katika majira na nyakati, Mungu anapoleta neno la kinabii ndilo linaamua mwenendo wa nyakati hizo. Nabii ndiye anayeamua nyakati hizo ziweje, kama Mungu alivyoziamuru, anamtuma nabii wake ili watu waendane na hizo nyakati. Sikiliza, wakati wa Gideoni nini kilitokea? Mungu alimtuma malaika kwenda kwa Gideoni na watu wote wamsikie Gideoni, na waliomsikia Gideoni waliokoka, ambao walikataa walikaa katika hali ya ukiwa. Gideoni akaenda na ukombozi na watu 300 peke yake. Nataka watu 300 kwa level za kiroho. Sizungumzi level ya namba ya Gideon. Sijajua namba ya Mungu katika ulimwengu wa roho itakujaje. Juu ya watu wachache watakao nitafuta nitakalo waagiza walifanye, hao ndio watakaosalia na familia zao na miji yao na jamaa zao na watoto wao, walio ndani ya nchi na walio nje ya nchi, walio masomoni na wasio masomoni, waliozaliwa, walio hospitali na wasio hospitali. Inakuja hali mbaya ambayo haijawahi kutokea. Hiyo ni nchi ya Tanzania, sisemi Uganda wala Kenya. Tanzania, haya mambo yataipata Tanzania. Ili kutoka kwenye haya ni kurudi kwa kunyenyekea. Watu wanaosema wanashika Biblia na Qur'ani wamebakisa kuwa na kwenye majukwaa ya matukano. Mungu gani anayeabudiwa? Ni Mungu gani? Mungu anasema nimekasirika. Mungu amekasirika kiwango ambacho hajawahi kuichukia nchi hii kwa kiwango hicho. Wale aliowapa Roho Mtakatifu, aliyowapa Roho Mtakatifu kwa kipawa cha mbinguni, aliowaamini kama watumishi wake, wamegeuka upande, asema Bwana. Wamefanya madhabahu kuwa majukwaa ya matusi, wamefanya madhabahu kuwa vyombo vya siasa. Bwana amekasirika, amekasirika kwa kiwango cha ajabu. Mbingu imekasirika juu ya Tanzania, mbingu imechukia juu ya nchi, mbingu imechukia juu ya viongozi wake, mbingu imechukia juu ya wananchi wake, mbingu zimekasirika. Ni wakati wa matengenezo. Wale watakaonisikia sauti yangu na kuja na kunitafuta ili niwape aina ya matengenezo yanayotakiwa kutengenezwa. Wale watakaonitafuta wa kusema Mfalme Tengwa yuko wapi, nabii wa Bwana yuko wapi, ili atupe njia tutengeneze mambo, ili atupe mwelekeo tutengeneze. Tuko tayari kusikia, wakiwa ni wabunge sawa, wakiwa ni mawaziri sawa, akiwa ni rais sawa, akiwa ni makamu wa rais sawa, yeyote sikia asema Bwana. Ni wakati wa matengenezo kwa yule mwenye moyo wa kunyenyekea, mwenye moyo wa kuanguka mbele za Bwana, ambaye cheo chake atakishusha chini Raboni, ambaye cheo chake atakitupa chini na kusema Bwana ndiye Mungu na ndiye anayeishi peke yake. Huyo na hao watu wakiwa ni wanaume au wanawake, akiwa ni kiongozi mwanaume au mwanamke, huyo ndiye ambaye Bwana atamwangalia. Ikiwa ni familia ya mume na mke watakaosema mtumishi wa Mungu Tengwa, tupe maelekezo sasa, hatutafanya ukaidi tena, hao ndio watakaosalimika. Bali wote waliokataa kwenda na maongozi ya Joshua walikufa jangwani, walikufa jangwani. Waliokataa maelekezo ya Joshua na Kalebu walikufa jangwani. Hata kiongozi Musa alikufa, hata kiongozi Haruni alikufa, makuhani wazee wote walikufa, kama alivyokufa kiongozi wa dini aliyekuwa Musa na Haruni kama kuhani, na viongozi wa wale wazee 70 wakafa, na wale wazee waliotoka Misri wote wakafa. Ndivyo Mungu atakavyoifanya Tanzania, watakufa wazee kwa wakati huo huo. Watabaki vijana wadogo ambao bado hawajapata hata elimu sana. Kuna mambo mengine nitakuja niyaseme baadaye, mazito kuliko haya niliyoyanena. Nina siri nyingi Mungu ananishirikisha, Nzito za ajabu, lakini si wengi watakaoweza kuelewa. Nyakati zitakapofungwa, kila mtu atalia. Utafunga nguo, haitafungika. Utatamani kupata chakula, hutakipata. Utatamani upate viazi ukimbize kwa watoto wako, hutapata viazi. Utaugua, utatamani uende hospitalini, utakuta hospitali zimefungwa, hakuna muuguzi hata mmoja. Nchi itabaki maganjo, itakuwa ukiwa, mauti na damu zitatapakaa kila mahali, asema Bwana. Wale walio upande wa Bwana waje, naam, na waje sasa. Walio upande wa Bwana, ninaita walio upande wa Bwana, walio upande wa Bwana na waje kwangu sasa. Walio upande wa Bwana waje kwangu sasa. Ni wakati wa matengenezo, asema Bwana.